Moja kati ya nyakati za furaha sana ni pale linapopatikana suluhisho kwa changamoto ya muda mrefu iliyokuwa kikwazo kwa watu wengi. Barabara inayotumika kuingia na kutoka bandari ya Dar es Salaam hivi sasa inapitika tena kwa urahisi kabisa kwa saa 24. Ile hadithi ya msongamano wa magari na foleni isiyokwisha sasa ni historia. Wakazi wa Kurasini na mji wa Kigamboni wanasema shukrani kwa TPA na wadau wote waliofanikisha kupatikana kwa furaha hii. Menejimenti ya TPA na wadau wa bandari kwa pamoja wamekubaliana utaratibu mzuri wa kuingia na kutoka bandarini kwa kuzingatia ratiba maalum inayoacha barabara hii kutumika bila usumbufu wowote. Hii ni barabara ya njia nne iliyojengwa kwa kiwango cha zege. Urefu wa barabara hii ni kilomita 2.1 ambapo kilomita 1.3 ni barabara ya Bandari 1 na mita 800 ni barabara ya Mivinjeni. Ujenzi huu unahusisha pia daraja la bandari. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA inagharamia ujenzi huu kwa fedha za Kitanzania shilingi bilioni 14 ambapo sasa ujenzi umefikia asilimia 98. TPA tumejipanga, kazi iendelee.